Umelipa ada? Akwanza pale. Umelipa ada? Mm-mm. Umelipa ada? Yaani akiongea hivi mzee. Yaani jinsi anavyoongea tu Kaishozi, wewe mwenyewe unatetemeka hivi. Sasa kwa akija anatokeaga huko. Akaangalia. Akasema John Masumbuko. John Masumbuko. Sasa walivyoitwa tu ile kwa hatari, mtu kwa ule kutishiwa tu. John Masumbuko tena. Have you paid school fees? Mm-mm. Have you paid school fees? Mm-mm. Come here. Akasimama kwa hapa. Sasa akisimama kwa hapa, sasa alikuwa anamwangalia hivi Kaishozi. Kaishozi akamwangalia machoni. Akamwambia umelipa ada? Mm. Usichoelewa nini? Basi kile kibao kilipigwa. Ado, mwalimu umenipiga na meza. Umepigwa na meza. Kaishozi ilikuwa hata kuna siku wewe. Unajua jinsi anavyoongea ndio ilikuwa inafanya watu wamuogope yani. Yaani jinsi anavyozungumza. Sasa pale leo kutoka hivi. Akaja akamuuliza dada mmoja, ehe. Je, ulipoenda nyumbani ulimkuta nani? Huyu dada anakaa Singida nani Kondoa huko. Mbona hujaleta ada? Kimya. Nakuuliza, mbona hujaleta ada? Kimya. Je, ulipoenda nyumbani ulimkuta nani? Ada, sikumkuta mtu. Hata baba yako hakuwepo. Ingeweza naona hamna mtu yoyote. Sasa alikuwa akimkamata mtu sasa. Na yeye amshike. Alipita hapa akamkuta jamaa mmoja alikuwa anavuta bangi. Kwa kule nyuma kule Chauta, pa Chauta. Ilikuwa kuna watu wana chama cha utani Tanzania, Chauta. Sasa kuna fika watu wanavuta bangi, ushavuta bangi. Wanachukua nani? Wanachukua nani hizi? Vitunguu saumu hivi. Alafu anatafuna, kisha tafuna vitunguu saumu. Alafu pia ananukia nukia nani yani? Kama pilau pilau. Sasa saa 12:30 jamaa kapishana Kaishozi. Kashozi anatokea akamwangalia, akaja akamkata, wewe kuja. Kuja hapa. Akamwangalia. Unavuta nini? Unavuta nini? Kwanza akamwanzia hapa. Sivuti kitu. Kwanza akamwanzia, unavuta bangi? Umevuta sigara? Unavuta nini? Sivuti kitu. Na hewa je? Uvuti hata hewa. Hewa uvuti. Hata hewa uvuti. Muangalie. Na kwa nini? Fanya ha. Akafanya ha. Hii ni saa 12:30. Umepata wapi pilau? Pilau umepata wapi? Pilau umepata wapi pilau? Sasa kiboko ya yote mimi unajua nilikuwa napendaga skuli, napenda kumchora. Kaishozi ilikuwa kwanza akitokea hivi. Yaani kama anatokea hivi Kaishozi lazima mkimbie. Yaani hiyo ilikuwa ni lazima. Sasa siku hiyo mimi nikaa nimetulia hivi. Darasani, unajua mko darasani nini mmekaa, mkaa mnachora. Sasa mimi nikaanza mchora Kaishozi pua kubwa. Unajua zile nachora Kaishozi pua kubwa. Bonge la masikio chora pale Kaishozi, bonge la macho. Alafu nikaandika Kaisho. Sasa nataka malizia hizi. Kaishozi akatokea, unajua watu wanakimbia.